Katika maonyesho haya ya 45 ya Sabasaba, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC tumeamua kushirikiana na wenzetu wa ZIPA kama sehemu ya makubaliano yetu ambayo tunatarajia kuyaweka saini karibuni, ambapo tutakuwa na ushirikiano wa maeneo kadha wa kadha na wenzetu wa ZIPA au Kituo cha Uwekezaji cha Zanzibar, ni mamlaka ya uwekezaji wa Zanzibar. Kwa hiyo katika mahusiano hayo tulikubaliana kwamba tutashirikiana kwenye mambo mengi. Mambo hayo ni pamoja na kutangaza vivutio vya uwekezaji pande zote mbili, kwa maana kwamba Tanzania Investment Center au TIC kama tunapata fursa ya kutangaza uwekezaji, basi tunaweka pia na masuala ya uwekezaji ya Zanzibar, na tumekuwa tukifanya hivyo tokea kwenye mwezi wa sita mwanzoni pale, na tulipata nafasi ya kwenda Egypt, tukafanya promotion ya vivutio vya uwekezaji Tanzania bara na visiwani, na kwa kweli niliweza kupata response. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Zanzibar na mwenzangu kule akaniambia kwamba tayari wameshaanza kupata wawekezaji ambao ni matunda ya kutangaza kwetu kulikofanya mwezi wa sita. Kwa hiyo tunafurahi sana kwenye jambo hilo, lakini pia tunashirikiana kwenye masuala ya research. Tutachukua tuna share takwimu mbalimbali za uwekezaji kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwa pande zote mbili kulingana na jinsi ambavyo tutakuwa tumekubaliana rasmi kwenye hiyo MOU ambayo tutaisaini karibuni. Lakini pia tutakuwa tunashirikiana pia kwenye masuala ya namna ambavyo tunahudumia wawekezaji kwa pande zote mbili. Tulivyokuwa Zanzibar wiki mbili zilizopita, tuliweza kuona kwamba kuna mambo ambayo tulijifunza kwa wenzetu wa Zanzibar ZIPA, lakini nao pia kuna mambo ambayo wanategemea pia wataweza kujifunza kutoka kwetu. Na katika hayo pia kuna masuala pia ya teknolojia TEHAMA, namna ambavyo tunaweza kutumia TEHAMA katika vituo vyote viwili ili kuweza kusaidia kwamba kuwahudumia wawekezaji tuweze kuwahudumia katika namna ambayo ni nzuri zaidi, lakini ni namna ambayo inapunguza kutumia muda mrefu kumhudumia mwekezaji mmoja. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kwamba katika maonyesho haya ya Sabasaba ya 45 tumeweza kuweka jambo hili kwa kivitendo. Kama mtakavyoona hapa, tuko pamoja hapa, TIC wako upande huu, ZIPA wako upande huu, na wafanyakazi wanashirikiana hata kwenye maswali, hata kwenye maelezo. Kwa hiyo hata wananchi na wawekezaji kwa ujumla wanaanza kuyaona haya maswala kwa vitendo, sio tu kwa maneno. Kwa hivi tuna imani kwamba mahusiano haya yataendelea zaidi na maonyesho ya 45 itakuwa sio ya kwanza na ya mwisho, lakini tutaendelea kushirikiana hivyo hivyo, na tunatarajia kwamba tutakaposaini hayo makubaliano ya maelewano au MOU, basi hatua zitakuwa zinazidi kwenda kwa kasi zaidi kuliko hata hivi ambavyo tumeweza kuanza. Kwa hiyo natumaini kwamba kwa kufanya hivyo tutaweza kuhakikisha kwamba tunanufaika Tanzania nzima kwa ujumla, kwa maana kwamba Zanzibar wananufaika na pia Tanzania bara wananufaika kutokana na kutangaza kwa pamoja vivutio vya uwekezaji, lakini pia kutokana na kubadilishana mbinu za kuhudumia wawekezaji. Hivi tunavyozungumza ni kwamba baada ya siku chache tutaanza kupata kubadilishana pia hata uzoefu, kwa maana kwamba staff wa sehemu moja atakuwa anakwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuweza kubadilishana mbinu na uzoefu katika masuala haya ya uwekezaji.
Uwekezaji. Swala la uwekezaji ni swala ambalo haliko ndani ya muungano, lakini sisi tumeamua kwa sababu ni nchi moja tuweze kushirikiana, tuweze kujitangaza pamoja kama Tanzania na rasilimali ambazo tunazo, tuweze kuenda nje ya nchi yetu au hata humu ndani ya nchi kama unavyotuona hapa, kuhakikisha kwamba masuala ya uwekezaji yanatangazwa vizuri, wananchi waweze kuzitumia fursa zilizopo za uwekezaji, watu walioko nje waweze kutumia fursa za uwekezaji ili kuja kuwekeza katika nchi yetu. Rasilimali tulizonazo ni nyingi, maeneo mengi yanahitaji kuwekezwa na ndiyo chachu ya kukua kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kwetu sisi tumeshaamua kwamba tushirikiane na tayari tuna hayo makubaliano, Na kikubwa ambacho tumeshakifanya sasa hivi wakati tunatayarisha ile hati ya makubaliano, kuna vitu vingi ambavyo tayari tumeshafanya. Juzi wenzetu walikuwa Zanzibar, tulikwenda kule kujenga team, tunaita team building. Tulikuwa pamoja nao, staff wetu na staff wao, tukaweza kwa pamoja kujenga timu moja. Ni jambo ambalo limeleta tija kwetu, na kama unavyoona na kama alivyosema mwenzangu, banda hili sasa ni moja, sio mabanda mawili, ambao ndani yake kuna kituo cha uwekezaji Tanzania na mamlaka ya uwekezaji Zanzibar. Nia yetu ni moja, kuhakikisha kwamba nchi yetu inavuka hapa tulipo, tunakwenda katika karne ambayo suala la uwekezaji, suala la kuifanya Tanzania kuwa ni kivutio cha uwekezaji linafanikiwa vizuri sana. Lakini chengine labda ambacho ni muhimu cha kusema ni kwamba rasilimali ambazo tunazo upande wa Zanzibar ni nyingi sana. Sasa hivi tuna sera ile ya uchumi bluu, na ndio ambayo sisi tumeikamata kupitia maelekezo na sera ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Lakini na kwa upande wa Tanzania kwa jumla kupitia mama yetu mpenzi Mama Samia Suluhu, suala la uwekezaji sasa hivi ni kipaumbele kwa nchi yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tutapigania kuhakikisha tunafikia hapo ambapo tunapataka. Kwa kweli maeneo ni mengi kwa sababu sekta tulizo nazo ni nyingi, lakini kipaumbele chetu sasa hivi ukizungumza uchumi bluu Zanzibar, manake utalii umo ndani ya uchumi bluu, viwanda viko ndani ya uchumi bluu. Lakini jambo kubwa ambalo sasa hivi sisi tunalipa kipaumbele ukiachana na hilo ni suala zima la uzalishaji wa viwandani. Kwa hiyo Zanzibar sasa hivi tumeshatenga maeneo ambayo ni ardhi ya akiba ambayo ina hekta karibu 103,000 ambazo zitafanyiwa ile master plan, matumizi ya ardhi, mpango wa matumizi ya ardhi kwa ajili ya kuwekeza viwanda katika maeneo hayo. Na kwa kweli ushiriki wa wananchi wetu sasa hivi ni mkubwa, tunataka tuhakikishe na wao wanashiriki, kwa sababu moja kati ya faida ya mambo hayo ya uwekezaji ni swala zima la ajira, swala zima la wao kufaidika na miradi iliyoko kwa kupitia hiyo sera zile zinaitwa za corporate social responsibility. Na kwa upande wa Zanzibar niseme tu kwamba mwamko ni mkubwa sana kwa uwekezaji. Kipindi kifupi sana tumeweza kupata maombi mengi sana katika maeneo hayo ambayo nimekwambia tumeyapa kipaumbele kama ulivyouliza.